Jitambulishe.
Mimi kwanza naitwa Neema Ndio, nimezaliwa Morogoro.
Ndio. Ndio.
Mimi nilikuja hapa kama kuabudu, sikuja kwenye miujiza.
Ndio.
Umeona eh?
Ndio.
Tulianzia kuna kanisa dogo liko hapa.
Ndio.
Na ninavyomtambua Kiboko hata kwenye Injili alishawahi kuuza mpaka vitu vyake, TV nini, akaenda kuanza Moshi kwenye Injili, na ambapo ndio kwa alikooa mwanamke wa huko huko Moshi. Pamoja na mfahamu yani Mkongo, lakini ameoa Moshi. Basi tukawa tunakuzwa kiimani, hatimaye hata mwenyewe nilipata changamoto za kulea watoto. Nilikuwa ile kanisa limenikuza kiasi kikubwa sana kiimani ya roho, kwa sababu niliachiwa watoto wawili mpaka sasa hivi ninavyokuhakikishia, kupitia imani ambayo naamini pale, sijawahi kutapeliwa hata mia hii moja, wala kumuona Kiboko au kufahamiana kwamba huyu ni Kiboko, na hata anapokaa sikufahamu, bali anakuja kama muinjili. Baada ya kuja moja, kidogo kidogo watu wanajazana, watu wanajazana. Kuna neno ambalo la kuelekeza, kwa sababu unaweza ukasali makanisa mengine, lakini mimi na miaka kama mitano nilianzia kanisa liko hapo dogo.
Kwanza ni miaka mingapi iliyopita toka umeanza kufahamu Kiboko ya Wachawi? Miaka 5. Okay.
Ili kanisa naona ni mwaka huu.
Sasa mafundisho yake wewe unayaoneje ukiwa kama muumini?
Mimi ni mafundisho yake yamenijenga mimi binafsi, ndio maana hata pale nilikutolea daftari na kuja na daftari kwa nikifika hapa kupata mafundisho yake nafarijika, na mafundisho mbalimbali ya kutoka vitabu mbalimbali yapo kichwani.
Okay.
Ndio maana mafundisho yake hasemi safari ya kwenda mbinguni, bali anatufundisha kina mama, anatukemea na mara nyingine anatuelekeza kina mama ndio mnaoharibu ndoa. Umeona? Huku akianza kwanza kusoma, afu katika tafakari anarudi wapi? Maisha tunayoishi kila siku. Kwa hiyo hata kama una hasira, una nini na mume wako, mambo ya kusamehe nimejifunza hapa kwa Kiboko ya Wachawi.
Kwa Kiboko ya Wachawi. Okay.
Nimesomesha watoto wangu kwa nguvu zote nikiamini kwamba mbele kuna watoto, nyuma kuna Kiboko ya Wachawi. Kwa pani na kumbatia nini nafsi yangu. Nilisomesha watoto wangu na kwa ushuhuda watoto wangu wako SUA. Nawasomesha kwa pesa yangu, kwa mkono wangu. Kila ninapopata shida ninapiga magoti na kumwomba. Hajawahi kunitoa mbele kusema kunitabiria wala nini, ila nikifika hapa, kwa mfano siku ya wanawake duniani tulikuja hapa, nilitoka na machungu, najua mazingira magumu, hasa nyinyi wanaume sasa hivi imekuwa changamoto kwenye ndoa, lakini tukifika hapa neno la Kiboko ya Wachawi ukisikiliza, kesho huwezi kukosa kuja. Umenielewa? Hiyo 500,000 naye nizungumzia na mimi naisikia hewani, lakini
Sio kweli kwamba anatoza shilingi 500,000 kwa ajili ya kumuona.
sijawahi kuisikia kakaangu, bali ukitendewa. Hata mimi leo mwanangu amefaulu, amepata division 1, nikamwomba Mungu kwamba Mungu, ninaomba kufanyaje mwanangu apate division 1, nikapata. Naelewa kwa sababu nimeamini, basi ninaenda kutoa nini? Shukrani. Na michango haipo hapa tu, makanisa yote sasa hivi. Zamani kwa mfano Roma, zamani walikuwa wanategemea watu wa nje. Sasa hivi nje hakuna misaada tena, kuna michango kama kawaida, ukipokea watoto kuna michango. Kwa hiyo hakuna kanisa lilikuwa na michango. Hebu fikiria kama aliuza TV yake, aliuza vitu vyake, akaanza Injili.
Ndio.
Haya mabati atanunua kwa kiasi gani wakati yeye alitoka Kongo, umri yani muda wa miaka 11 yuko Tanzania, alipata mfadhili. Hata nyumbani unapoanza wewe maisha na mke wako, lazima nyinyi wenyewe kwa nguvu zenu. Kwa hiyo sisi tunatumaini kwamba hata kama mtu anatoa sadaka, hata kama anafanyaje, ni kwa ajili ya kujenga nini? Kanisa, ni kwa ajili ya kujenga nguvu za Mungu.
Sawa.
Ndio maana hata Waislamu wanajitolea binafsi kujenga msikiti. Umeona, kwa pesa yake ya mkono wake.
Sawa, kanisa limefungwa. Pengine nyinyi baada ya kupata taarifa kwamba kanisa hili limefungwa, pengine wewe ukiwa kama muumini wa hapa na umesema umesali hapa kwa zaidi ya miaka 5, ulijisikiaje na pengine upo katika hali gani?
Mimi kwanza nilisikia kwa mtandao jana, nikaona ni taarifa feki, na mpaka sasa hivi sijahakikisha kama kanisa limefungwa.
Ndio. Okay. Hakuna watu hapa.
Lipo kwa sababu sisi
Huduma iendelee na leo ni Jumapili.
lakini Mungu, mimi nilikuja na homa zangu leo, Lakini nilipopiga magoti pale kwa ushuhuda na kuhakikishia nimepona. Nilitapika sana pale. Umenielewa? Kwa hiyo watu wanaofunga wamemfunga kiboko ya wachawi. Lakini sisi kilio chetu na matumaini yetu kwamba huduma itarudi. Sisi hatumfuati kiboko ya wachawi, tunafuata huduma na neno la Mungu. Umeona, kama wiki iliyopita alihubiri kuhusu Musa alivyotoka wapi, akajua anakwenda nchi nyingine kupata raha. Kwa hiyo tunajua hii ni misukosuko tu ya muda, na Mungu akitaka kukupaisha, kukupeleka sehemu fulani, lazima akupe misukosuko.
Kukiuka maadili ya Kitanzania.
Unaijua Biblia kaka?
Binafsi
Maana nikwambie mstari mmoja kwamba yani hata wanaonisikia ili somo nilisikia hapa linatoka katika Yona mstari sura ya kwanza. Umeona mstari wa 11 mpaka 12, 13 mpaka 15. Yona alificha uso wa Mungu. Umenielewa eh? Alificha, Mungu alimtuma aende nchi fulani akafikisha ujumbe kwamba wametenda dhambi. Mahubiri niliyasikiliza hapo hayo. Umeona, yeyote anayesikiliza hapa hakuna mahubiri ya matusi. Yona alikataa kukiri maagizo ya Mungu, akajificha, akaona meli inatoka huko wafanya biashara, akapanda akajificha chini kabisa ya bahari.
Sasa
Baada ya kutoka pale, dhoruba ikaanza, kwa sababu alimchukiza Mwenyezi Mungu. Alipomchukiza Mwenyezi Mungu, gharika ikatoka, wafanyabiashara wakaanza kufanyaje? Kutupa mali zao kwenye mto. Wakajigundua kuna nini humu ndani, mbona tulivyokuwa wenyewe tu haikuwa hayo. Wakamuuliza, wewe ni nani? Akajibu.